Hivi kwa nini nyumba na gari vyote vikiwa katika hali ya upya, kwa maana ya kwamba nyumba ikiwa imejengwa ni mpya, lakini pia na gari imenunuliwa ni mpya, na hivi vyote huwa vinaisha kwa kuchakaa. Sometimes nyumba inapata uchakavu na gari inapata uchakavu. Kinachokuja kuleta maswali au swali langu ni hili: kwa nini nyumba inavyokuwa inapata uchakavu kwenye thamani inaongezeka, lakini gari linapozidi kupata uchakavu thamani yake inashuka na inashuka sana? Lakini pia nyumba ikishuka thamani haishuki kwa kiwango kikubwa, ila gari linaweza likanunuliwa likiwa jipya na likashuka thamani hapo hapo wakati ambapo litakuwa bado ni jipya. Hili ni swali nafikiri mnaweza kunisaidia majibu hapo chini kwenye comments. Lakini pia wakati ambapo mnanisaidia majibu, basi mimi nitawapatia maelezo katika jengo hili hapa zuri na la kisasa kabisa ambalo tunaweza kuleta hapa. Jengo hili lina upana wa mita 8.9 na urefu ni mita 12.5. Of course sio jengo kubwa sana, lakini ni zuri na la kuvutia, likiwa katika namna ya style ya hidden roof, kwa maana bati lililofichwa. Hii naita hidden roof kwa sababu upande mmoja wa jengo bati lake linaonekana, kwa maana ya upande wa nyuma kabisa wa jengo hili hapa. Na ni jengo lenye jumla ya vyumba viwili vya kulala, vyote ni self bedroom, ikiwa na jiko pamoja na sehemu ya kulia chakula au dining area. Ukubwa wa vyumba ni superb na vyumba ni vikubwa sana na vina nafasi ya kutosha. Lakini pia ukiangalia jengo ni zuri ambalo likatumika kwa matumizi yote mawili, aidha ukaishi wewe, lakini pia hata ukapangisha, kwa maana ikawa ni apartment ambayo akapanga mtu wa kudumu au akapanga mtu ambaye ukaifanya kwa namna ya mtu kupanga kwa muda mdogo mdogo, aidha mtu anakodisha kwa siku 3, atakodisha kwa wiki na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia ili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 2000, lakini pia bati za 10 feet, kwa maana bati za futi 10 ni bati 30. Lakini pia ili jengo linatumia jumla ya mbao za kenchi 70 katika kukamilisha hili jengo. Sehemu ya material kama cement na mengine yote huwa hatuyahitaji kwa sababu yanabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Vile ambavyo jengo linaonekana ndivyo ambavyo unaweza kuliona hapa. Jengo ni zuri la kisasa kabisa, ni hidden roof. Hapa nataka niwape tofauti kati ya hidden roof na hizi haya majengo ambayo wanaita contemporary. Ipo hivi, haya majengo ambayo ni hidden roof huwa bati linafichika katika sehemu baadhi tu, lakini kuna sehemu zingine bati linaonekana. Hizi ndizo ambazo tunazitafsiri kama hidden roof. Lakini contemporary nyingi huwa zinakuwa na bati, yani bati lake linafichika katika engo zote, yani pande zote ya huyo ni bati. Na mara nyingi sana majengo haya huwa yanavuna maji yake kupitia gata na down pipes, kwa maana yale mabomba. Kwa hiyo utaseti mabomba ya kushusha maji chini kutokea juu, lakini hidden roof yenyewe itamwaga maji moja kwa moja nyuma ya jengo. Kwa hiyo hii unaiona hapa ni hidden roof, kwa maana maji yake yanamwagika nyuma moja kwa moja. Najua ukiangalia unaweza ukaifananisha na contemporary kwa mpangilio wake ulivyo, inafanana na contemporary katika kila kitu, kwa sababu mpangilio wake ni mzuri na inapendeza. Hata utakapoijenga kokote kule itakuwa ni icon na inaweza ikakupa sifa zaidi hata ya kupewa jina la mtaani. Kajengo kadogo sana, kwa maana kajengo kwa vyumba viwili. Kwa hiyo kama utakuwa na kiwanja kikubwa na una mipango ya kufanya biashara hii ya majengo haya ya kukodisha, au ukafanya nyumba hii kuwa nyumba za kupanga, basi unaweza ukatengeneza apartment zikawa nyingi katika kiwanja kimoja na zikakufaidisha zaidi, kwa sababu ni nyumba ambazo zina muonekano mzuri. Lakini pia kwenye swala la hidden roof na contemporary, ni rahisi sana contemporary kuvuja kuliko hidden roof, kwa sababu hidden roof haina sehemu ambako itasubirisha maji upande wa juu wa jengo, kwa maana maji yatakayovunwa moja kwa moja yatarudi nyuma, ambapo unaona hapo huko ndio nyuma na bati linaonekana hilo hapo. Kwa hiyo maji yote yanayovunwa juu yatashuka moja kwa moja chini, tofauti na kwenye contemporary ambapo maji yatalazimika kushuka katika gata ya zege ambayo umeitengeneza wewe. Baada ya hapo ndio yaanze kutafuta mkondo ambao utakuwa umetengeneza kwa ajili ya maji yao kushuka. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linafanya majengo mengi sana kuvuja, kwa sababu maji yanapokuwa yanazurula zurula upande wa juu ya pati huwa yanatengeneza nyufa, na zile nyufa ndizo zinapelekea majengo mengi kuwa yanavuja, kupitisha maji kuja chini. Lakini pia mfumo mbovu au ujenzi mbovu wa mafundi wakati wa kufanya roofing, nayo pia inapelekea majengo kuvuja haya ya contemporary. Lakini hidden roof riski yake ni ndogo sana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.